Ugumu wa maisha, sometimes unakuta kodi, pesa ya kula, na hapa si hatuna ndugu wala jamaa, unakuta kwao lazima upambane ndio upate kula. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa hivi na miaka 2. Mwanzo ilikuwa ni ngumu, lakini tena sasa hivi nishazoea. Changamoto zipo. Kwa mfano kama labda kituoni pale tuna system ya kwamba ukifika unaweka gari tani. Sasa unakuta umekaa tani, labda mwanamume mwingine anakuja hataki kukaa tani, anafika anakuambia, anafika anapakia abiria, ukisema uzungumze unaweza ukapushiwa. Yaani vitu kama hivyo yani. Kwa ufupi yani ni ile kwamba hali ya kwamba we mwanamke kakune nazi nyumbani, kampikie bwana hivyo yani. Swala kubwa sana kwa sababu jamii inakuwa imebeba watu wengi sana. Kwa mfano kama mimi gari yangu ile pale inabeba abiria 32. Abiria 32 ina maana kila mmoja anakuwa na tabia yake. Sometimes mtu anaweza kumwambia rudi nyuma kulingana na kwamba anakuona wewe ni mwanamke, anaweza kaa. Yaani kuna namna unaweza kujibiwa hivyo. Na kitu kingine pia, changamoto nyingine, swala la nauli. Nauli abiria unakuta watoi na kamili, alafu unakuta mtu unamwambia nauli haijakamilika na kujibu shiti. Unataka kufanya nini? Basi fanya unavyofanya hivyo yani. Wengi wao wanakuwa naona kama wanashangaa, konda mwanamke, konda mwanamke hivyo yani. Yani kama wanaona kama ni kivutio. Mbali na kazi lakini ni kama kivutio. Kwa hiyo changamoto zipo lakini unaweza kuzihandle. Mafanikio yangu kwanza nashukuru Mungu, familia yangu ninaweza kutimiza majukumu ya familia yangu kuliko hapo awali, kwa sababu awali nilikuwa nafanya mama ntilie. Nilipotoka kwenye mama ntilie ndio nikaja kwenye ukondakta. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru Mungu, majukumu yangu ninayatimiza kwa familia. Mimi nawashauri wanawake wenzangu au wadada wenzangu waje na wenyewe kwenye kazi ya ukonda, kwa sababu ni kazi kama kazi zingine. Mbali na mtazamo namna ilivyo kwamba ni kazi ya kiume, lakini ni kazi kama kazi zingine, anaweza kafanya mtu yoyote. Kubwa jiamini, pambania ndoto zako, usijiuze, usijizalilishe, usiuze utu wako kwa mambo madogo.
Huyu yuko fiti. Naweza nikasema baadhi ya konda wanaume na huyu mdada, basi mdada yuko fiti. Kivipi sasa? Yuko fiti kwa sababu mwanzo alikuwa hawezi. Kwa hiyo mimi nikamwambia bwana fanya. Ah, yule simwezi yule mwanaume, nikamwambia wewe nenda naye, pigana naye, wewe nenda fanya. Akafanya akafanya kila anavyofanya, anaambia vipi, naambia bado hujafanya. Kila anafanya bado. Sasa naambia vipi huyu, mbona nikienda sehemu nyingine mbona nafanya vizuri. Lakini kija kwake yeye, shona, kwa maana mafanikio ni mazuri tu, pesa anapata kama wanaume. Sema sehemu nyingine anazidi, siku nyingine kazi ikiwa ngumu vile vile. So, yani changamoto iko hivyo. Wito wangu kwa wanawake wa Kizanzibari, hii kazi si ya kihuni. Na wasifikirie kwamba hii kazi ya daladala utakuwa ni mhuni au vipi, kwa sababu hii kazi ya daladala ni wewe mwenyewe kujitoa fahamu tu kafanya hii kazi. Kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine. Na usifikirie kama ukienda kwenye daladala utakuwa yule dereva mwanamume wako au nani yako au konda yule wengine wa kiume atakuwa hamna. Hii wewe unakwenda pale unakwenda kufanya kazi, kimeweza kufanya kazi, kila mmoja ushagana mahesabu, kila mmoja na safari yake.